Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi lumihi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumidin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Nadua Online TV, leo kwa mapenzi yake tabaraka wa taala na kwenda kuwafundisheni miujiza katika surat al-Insan, ile hal hata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira inna hadainahu sabila imma shakirau wa imma kafura. Kwa uchache sana unatakiwa uijue hii ni miongoni mwa sura yenye miujiza mikubwa sana katika upande wa mahaba. Miujiza yake ni mikubwa, yani wanahitaji wewe ukubalike kwenye jamii, wahitaji ukubalike kwenye ndoa yako, wahitaji ukubalike kazini, unahitaji mtu akukubali, akupende. Yani leo ndo tutaishi hapo kwanza, kwa sababu hii ni sehemu ya kwanza. Inshallah tutakuja kuelezana na zaidi na zaidi. Suratul Insani ni sura ya watu, elewa hivyo. Kwa hiyo chochote unachokitaka kwa mtu ukitumia Suratul Insani, yani umemwita yule mtu, kwa hiyo utaelewa kama utaanza kuitumia hii sura. Watu wenye kufanya uradi, yani chukulia tu wewe ni uradi wako, au uwe na tabia tu ya kusoma soma tu ile sura, so sawa, itakufundisha mambo mengi sana. Kwanza hii sura kama unaielewa wala utafsiri yake, sawa, utajikuta unajiona wewe si chochote si lolote, lakini utakuwa na adabu, hutowaza watu, ila utaweza kuishi na watu vizuri. Kwa mfano, kuna aya moja anasema wayutimuna ta'ama ala miskina wayutimuna ta'ama ala hubihi miskina wa yatima wa harira. So sawa eh? Inama yut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'u wala shukura. Mwenyezi Mungu anakwambia inama yut'imukum liwajhillah, uwezenu wao wanatoa au hakika yao wanawalisha watu au wanawasaidia watu liwajhillah, wakiwa wanataraji tu Mungu atawalipa, sababu hili anachofanya ni sadaka. La nuridu minkum jazaa wala shukura, wala hawahitaji chochote kwa wao kwamba eti unishukuru au uniambie asante sijui nini, ili haina umuhimu wowote, haina umuhimu. Au waseme shukurani bwana, au malipo kwamba mimi ndiye nilikusaidia 2000 eti kesho lazima unipe 2000. No, leo watu wanashindana udugu eti kwa sababu gani? Mimi nilikuja kwenye harusi yako, wewe kwa nini hujaja? Mimi nilichanga kwenye harusi yako, wewe kwa nini hujajichangia? Hapana. Mungu anasema jazaul insan illa al insan. Wewe kama umemfanyia mtu wema, basi wema wako utauona tu. Sawa sawa eh? Tena wamekuja wanachuoni wakasema nini? Halbiru la yabli, kwamba wema wowote hauaga hauozi wala haufi. Kama nimekufanyia wewe wema, mfano mimi hapa nimekufundisha sasa hivi kupa sadaka hii, basi usizanie kwamba kwangu umepotea. No, kwangu mimi upo tu, utakuja kwako na wewe ukitaka umpe mwingine utaondoka, na kila wewe utapofanya basi na mimi nitapata, kwamba wema ndio uko hivyo. Kwa hiyo ukimsaidia mtu labda fedha aende kutafuta kazi, amepata kazi eti lazima naye akusaidie. No, yule ataenda kuwasaidia watu wengine. Chanzo ni nani? Ni wewe. Mungu atakulipa. Ndio atakiwa ujue liwajhillah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Kwa hiyo sura hii utajiona mambo mengi. Mungu anasema nini? Alhatala linsanu hinu min adari lam yakun shay'an madhkura. Imepita muda mrefu sana. Yaani huyo mtu unajiona wewe leo kiongozi, unajiona bosi, unajiona shehi, unajiona mtaalamu, unajiona sifa zote unaziona wewe. Kulikuwa hujulikani, yani hata kiumbe mmoja hapa alikuwa hajui kama atakuja mtu kama wewe. Dunia watu walikuwa wanaishi. Zoea hata wewe unaweza ukaondoka na dunia haiondoki, ipo na itabaki hapo. Tena nini nakwambia, inna khalaqna insana min nutfatin amshajin nabtali. Hivi jiulize kwamba binadamu mwenyewe kameumbwa kwa maji maji tu. Sawa, fajanahu samian basira, kisha nikamwacha mwacha we, ndio nikamjalia hizi vilango afahamu, akawa anaweza kusikia, anaweza kuona, anaweza kutembea, zile yote ni milango afahamu. Sawa, tena akakwambia wewe unavyoishi hapa, inna hadainahu sabila imashakila wa makafura, uniongezee chochote. Mungu anakwambia wewe uishi, ukitaka kushukuru shukuru, ukiamua uwe kufulani uelewi unachofanywa na Mungu, acha tu, sio mbaya, umsaidie, uongeze chochote. Inna la abrara. Ukija hapo unasema kwamba ukija wale ambao watu wema, Watakaa tu sehemu nzuri, na wale ambao waliamua kukufuru wataenda motoni. Allah tujalie tusio katika watu wabaya, na tujalie tuwe watu wema inshallah. Twende kunywa vinywaji vizuri kama alivyotuahidi mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sio vizuri sana kuendelea huko katika fani za watu. Inshallah mimi fani yetu ama somo letu zaidi ni jinsi gani hii sura tunaweza tukaitumia. Kwa hiyo hii sura kama utaisoma vizuri utayaelewa mengi ambayo nimeyafundisha hapa au nimeyadokeza tu. Lakini sote insani mwenye kuwa na tabia kuisoma mara kwa mara, iwe kama uradi wako basi kwa zake Mwenyezi Mungu utakuwa makuburi mbele ya watu, mbele ya viumbe wema, mbele ya mashehe, mbele ya matajiri, mbele ya watu. Yani kila mtu ambaye duniani ukikaa naye atakuwa anakupenda, atakuwa anakusikiliza, hata kama kazini pale uwe hivyo. Lakini wenyewe wanapenda waanze hivi, wanasoma istighfari 10, wanasoma la ilaha illallah 10, wanamsalia Mtume mara 10. Sasa wanasoma zao pale nani ya yao, kisha wanasoma Yasini kwanza, wanaipiga hiyo sura. Au hata kama utaisoma tu hiyo sura sawa tu, isome tu kwa witiri, isome moja, ingawa wengi wanasoma tu mara moja tu, isome moja, isome tatu, isome saba, ni wewe mwenyewe. Basi mwache Mwenyezi Mungu. Huo na tabia ya kuisoma soma hiyo, utaona miujiza yake. Lakini kama utaisomea kwenye maji kisha ukaenda kuagea hata watu wote pale kazini, watu wote yani ukaisomea ukasoma maji yale ukapuliza kati ya nia, ya Rabbi, naomba maji haya kwanza leo atakayekunywa basi awe na mimi, anisikilize, anipende, tufanye hivi. Ndio maana watu wengi wanaogopa mtu surprise sijui nini zawadi, mmeogopa kijuisi. Kila siku kesho na kesho kutwa nashangaa kazini kote pale mnaona yeye ndo bora, yeye ndo mtu mzuri na mambo mengine yanayofanana hayo. Kwa hiyo inshallah tumia hiyo kwa nia yako hivyo. Lakini vile vile hii hata kama watu ambao wenye ndoa yao wanagombana, wanahitaji kuachana, hawaelewani, hawasikilizani, hawana upendo, upendo umeisha, sasa tumia, somea kwenye maji wale watu wage wanywe. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hiyo ndoa itakuwa yenye mahaba, itakuwa yenye kusikilizana, itakuwa yenye kufikiri. Yani itakuwa ni ndoa ambayo inayokusudiwa. Kila mmoja atampenda mwenzie. Lakini kama unahitaji kumpiga mtu kipande kizito cha mahaba, asikusahau mpaka kufa, hakuoni, yani asisikilize cha lolote wala lolote, mfunge pale. Unafanyaje? Unachukua tu unaanza kuandika ile halata al-insanu hinu min al-lali amma kulli shay'in madhkura. Unakuja inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Usisome ile, usiandike ile fajalna usamia basira. Ukimwachia tu fajalna usamia basira, atajaliwa ile kusikia na kuona, basi huyo atakuwa anasikia. Kwa hivyo pale tu nabtalihi amshaji nabtalihi pale, nabtalihi ishie ile he pale. Anza kuandika Allahumma habisi fulani bin fulani ila mahaba fulani bin fulani hata la yasma wala yabsura ahada. Uandike neno hilo, hata la yasma, mpaka asiweze kusikia, wala yabsara, mpaka asiweze kuona kokote. Ahada, ila ndo unamweka pale jina yule mtu wako unayemkusudia fulani, kama wewe mwenyewe unajiandika pale fulani bin fulani. Sasa unaandika Allahumma habsum fulani bin fulani ila mahaba, umfunge fulani bin fulani kwa mapenzi makubwa. So sawa, hata la yasma, mpaka siwe anasikia, wala yabsara, wala asione, ahada, kwa yoyote, ila fulani bin fulani. Ukiweka hivyo, unaweka ile maji yako sasa, kisha unaipiga ile sura yote, unaisomea, kisha unaweka nia tena, mpe anywe, ila usiifanye kwenye njia ya haramu hii njia, na wala usiifanye kwa mtu ambaye hautamani kuishi naye milele. Hii tunawatengenezaga watu ambao wenye mafamilia makubwa, wamezaa. Shangaa leo mwanamke tu kapata via 200 zake anasumbua, leo mwanaume kapata kicheo anasumbua, basi unajua huyu atakusumbua, huyu ataacha kufanya ujinga. Basi wazee ndio wanatumia hekima kubwa kama hizi. Hii ni hekima moja hatari sana, usije ukaifanya kwa hii inafunga mtu asikii kokote au ni kokote. Inshallah usikose na vitabu vyangu popote ulipo duniani. Sawa sawa, Usikose vitabu hivi popote ulipo duniani. Na sasa hivi na hofa ambao ya maulidi hii ya mwezi mtukufu Rabiul Awwal, mwezi hulida fihi nabihi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa wale mwenye kuhitaji vitabu kwa sasa hivi unaweza kuvipata vitabu hivi kwa ofa 20,000 kitabu kimoja, lakini vitabu 8 kwa 100,000. Lakini kama una swali, ushauri, unahitaji vitabu hivi kwa njia ya PDF popote ulipo duniani, ama una mtihani wowote, una maradhi, umekimbiwa, unahitaji kinga kwenye kazi yako, unahitaji mvuto kwenye biashara yako, unahitaji nini, yani vyovyote vile, labda nyota zako zimepotezwa, wachawi wanakusumbua, wewe ni mganga, unaona mambo yamefungika, uelewi, basi tunaweza tukawasiliana tukasaidiana kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV, Mbagala Zakhem, pale ndio vitabu vyetu vinapatikana. Afa minkum.